Mheshimiwa Rais, mwaka huu katika mkoa wa Lindi umetoa ruzuku ya mazao ya korosho. Kwenye mazao ya korosho kuna aina mbili ya pembejeo. Moja ni salfa. Mheshimiwa Rais, umewapatia jumla ya tani 9482 yenye thamani ya shilingi bilioni 24.8 bure. Mheshimiwa Rais, dawa za maji mkoa huu wa Lindi umewapatia jumla ya lita 624,261 yenye thamani ya shilingi bilioni 25.2. Mheshimiwa Rais, kilo moja ya korosho ili mkulima kama akienda shambani, gharama za kuliandaa shamba na kununua pembejeo na kila kitu, anatumia wastani usiopungua shilingi 1357 kuzalisha. Serikali imempatia mkulima wa korosho ruzuku kwa kilo moja wastani wa shilingi 862. Mheshimiwa Rais, hawa watu wanafahamu ulichowafanyia na hatua uliochukua, hawahitaji kuelezwa juu ya shughuli unazozifanya kwa sababu umegusa maisha yao moja kwa moja na shughuli zao za uchumi. Mheshimiwa Rais amesema ni lazima tuhakikishe mkulima ana mazao matatu ya kumpatia kipato. Mkoa huu una mazao manne makubwa, Mheshimiwa Rais. La kwanza ni korosho, la pili ni mbaazi, la tatu ni ufuta, lakini kuna zao la mnazi. Mheshimiwa Rais, mwaka huu tutawapatia miche ya nazi bure 500,000 ili waweze kuwagawia wakulima waanze kupanda, na mwezi wa pili kituo chetu cha TARI Mikocheni kitakuwa kimemaliza shughuli ya uzalishaji wa miche na tutamkabidhi mkuu wa mkoa. Na Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie wakulima, hii sio ile miche mifupi ambayo baada ya miaka miwili imekufa. Tumefanya utafiti wa kina kuhusu mche unaojulikana kama East Africa Tall ambao baada ya miaka minne mtaanza kuvuna, serikali inaanza kuwagawia na tutaanza na miche 500,000 ili mkoa wa Lindi uanze kufaidika na uzalishaji wa nazi, kwa sababu mahitaji ya nazi ndani ya nchi yamekuwa makubwa sana. La pili, tutagawa tani 30 za mbegu za ufuta. Mheshimiwa Rais, tutawagawia wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika tani 30 za ufuta. Bodi ya korosho na TARI na Naliendele tumewaagiza washughulikie jambo hilo. Mwaka huu tutawapa wakulima wa Lindi na Mtwara mbegu za ufuta kupitia vyama vyao vya ushirika ili tuondokane na tatizo la ufuta kuchanganyika rangi, ili soko letu liwe la uhakika.